Usiwe unaomba na kusita. Ukishaomba kila ambacho kitu ambapo umeombea, amini ya kwamba umekipokea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ningeomba nikaweze kuambia, tukaweze kutembea katika njia za Bwana, tukaweze kuacha yale ambayo mabaya tunayoyatenda. Uko hapa, uko kanisani unaimba vizuri, lakini yale ambayo unafanya ukiwa wewe peke yako hayaendani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasikia watu wanasema kule nje ya kwamba wale ambao wanakaa nje ni wazuri kuliko wale ambao kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Matendo yetu tunayoyatenda kule nje hayamtukuzi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo tukinyenyekea mbele zake na kumuomba, tunapoenda nje, hata watu wanasema ya kwamba Mungu anayeabudiwa katika kanisa la Gitono ni Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Katika matendo yetu kule nje tukaweza kuongoza na hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mmekosana na Mkristo wako hapa ndani, badala uende umchukue katika Wakristo wenzako mkaweze kuombea jambo, unawastakia katika watu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu limesema ndugu yako anapokukosea mshtaki katika watu ambao walio na hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Manake kama mwenzako amekutendea mabaya, umeenda umemshtaki kule nje, umemshtaki kwa wale ambao wasioamini, hiyo ni kuonyesha nini kama sisi wa Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo kile kitu ambacho ningewaomba mkaweze kuacha njia zenu ambazo mnazozitenda, hata yale ambayo unatenda ukiwa wewe peke yako kule nyumbani, na fadhali na kwamba ukaweze kutenda mambo ambayo yanamtukuza Bwana. Kwa hivyo siku ya leo natukuza Mungu maana ametenda. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya uponyaji, bali tu uamini Mungu na kutembea katika njia zake, utafute uso wake. Wanaposema kuja morning glory, kuja wewe omba. Huyo rafiki yako unasema ya kwamba rafiki yangu hakuenda na mimi sikuenda, hamutaenda mbinguni na rafiki yako. Mchawi akikuroga hata kuroga na rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuroga wewe peke yako. Kwa hivyo ni wewe peke yako na Mungu wako, ukaweze kumtafuta, ukaweze kumulilia kwa shida ambazo unazozipitia, na Mungu atakupumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema ya kwamba leteni mizigo yenu, mizigo ambayo imekulemea, mizigo mizito, naye atawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Umelemewa na mzigo wa wizi, umelemewa na mzigo wa usengenyo, umelemewa na mzigo wa uchawi, lakini Mungu anasema ya kwamba mpe hiyo mizigo yote, naye atakupumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya uponyaji, ni siku ambayo Mungu alikomboa. Alikomboa ya kwamba siku ya leo tungeweza kupata neno la Mungu kutoka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba hivi, naomba mnapokuwa kule nje, sisi kama vijana tunapitia changamoto nyingi sana, tuombe mkaweze kutuombea. Msiache muovu shetani atuchukue, maana shetani anajua ya kwamba vijana ndio kanisa, na neno la Mungu limesema ya kwamba vijana wana nguvu, na neno la Mungu ambalo lipo ndani yao wameshinda hiyo mwovu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vijana wakipotea katika kanisa, kanisa inaanguka. Praise Jesus. Kwa hivyo tukaweze kuombea vijana wetu, mkaweze kutuombea na kutubariki. Mnapoomba mkaweze kutuombea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ningependa kama wewe ni mgonjwa, kuna jambo ambalo ungetaka Mungu akaweze kutendea, tafadhali naomba usiogope rafiki yako, ukaweze kusimama, ukakuja wewe peke yako, na utakuja kutoa ushuhuda ya kwamba ile wiki utakayokuja utatenda yale ambayo Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusimame, usiogope rafiki yako. Kwa hivyo tusimame, ukuje huku mbele tunapoabudu, manake siku leo ni siku ya uponyaji, siku ya ukombozi. Usiogope rafiki yako. Mchawi anapokuroga huko nje, hawezi kuroga na rafiki yako, anakuroga. Kwa hivyo ni wakati wako ukuje wewe peke yako, ukuje wewe peke yako ambaye ujisikii vizuri, na Mungu Kutendea. Unapokuja siku ya ile next Sunday, utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, Bwana ni Mwokozi wa maisha yetu. Tusimame wote juu.
Tunalinua jina la Yesu, jina lenye mamlaka.
Everybody to stand up. Tusimame huku kama ungependa Yesu, tuombe hilo jina, tuite Roho Mtakatifu, tuite jina la Yesu tukaweze kupokea uponyaji.
Tunaenda kuimba huo.
Tunaliinua jina la Yesu, jina hilo lenye mamlaka. Tunapoimba huo wimbo wa kuabudu, ungependa Mungu akusaidie, ungependa Mungu.
Babwekanya abagaka babwekanya abarwani babwekanya Nyasaye monene Nyasaye asabire omwika bowekanya omone oyo Nyasaye naliuraiwa masaba itomone aliuraiwa masaba itomone Nyasaye owe meika na mamlaka omone owe madhabahu ya kuchinwa Jehova,
Madhabahu ya ukaidi.
Madhabahu ya ukaidi Jehova, a disobedient spirit, a disobedient spirit, Lord, a disobedient spirit, a rebellious spirit, a rebellious spirit. I refuse, I cancel a rebellious spirit. Roho ya kujiinua, roho ya kujiinua, ninapepeta pepeta, ninafunja funja Jehova, ninachoma, ninaharibu, ninaharibu, ninaharibu. Omoika wotaiwera Nyasaye, omoika wotaiwera Nyasaye, a disobedient spirit, a rebellious spirit, omoika Farao, omoika Farao, omoika wotaiwera Nyasaye, omoika wotakanyeka Nyasaye, omoika bwebirecha, omoika bwebirecha, omoika Farao, ninaharibu, ninaharibu, ninachoma, fire, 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 omoika wotaiwera Nyasaye, omoika wotaiwera Nyasaye, omoika wotaiwera Nyasaye, omoika Farao Nyasaye. Hallelujah. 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 Come forward. Just come and let us pray. Intercessors, just come forward. In the name of Jesus, I feel the presence of God. Hallelujah. Intercessors. Balitogocha mambi tuwasaba. Hallelujah. Hallelujah. Roho wa Mungu tawala. Roho wa Mungu. Tusimame. Tawala. Roho wa Mungu tawala. Ninakuomba utawale roho yangu. Monene buna buna Nyasaye. Buna buna Nyasaye. Buna buna Nyasaye. Buna buna Nyasaye. Buna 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 buna. Buna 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 buna. Segenya Nyasaye, segenya, segenya Nyasaye. Segenya Nyasaye, buna buna Nyasaye. Amadhabahu yokutaiwera.
Ibilisi tunazikanyaga kwa jina la Yesu. Baba, shuka sasa Jehova, shuka ukatende miujiza, shuka ukaponye wana wako in the mighty name of Jesus. Nguvu za ibilisi hazina mamlaka juu yetu, maanake unatupa nguvu za
Mwagika
Tenda miujiza.
Baba, tunatangaza uponyaji, tunatangaza uponyaji. Mapepo ya giza ambayo yanaleta magonjwa, mapepo ya shetani, mapepo ya giza, madhabahu ya magonjwa, tunakataa, tunararua, tunachoma katika, tunatangaza uponyaji, tunatangaza uponyaji kwa kila mmoja ambaye. Haleluya, haleluya. Ege tungeli tukusabelekamo. Kanisa, songa mbele. Just come. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Songa mbele, songa mbele tu. Songa mbele. Kwa hao ambao mko hapa, songa tu. Kuna wengine wanakuja kutoka hapa. Songa tu mbele. Katika jina la Yesu. Hallelujah. I don't know how to call it, lakini tuko na rebellious spirit. Rebellious, rebellion. A rebellious spirit, a disobedient spirit. Hallelujah. Omoika Farao, omoika bubu mwenu. Tunataka kukataa katika jina la Yesu. Omoika bubu mwenu. Okorekana ase chinka chaitu, okorekana ase abana baitu, okorekana ase abang'ina, okorekana ase abagaka. Omoika otari gwekanya, omoika otari goteba musore gaki nyabere. Bwana asifiwe. Tunakataa hiyo roho, tushikane mikono. Tunataka kuangusha hiyo roho, hiyo roho yobo mwenu, roho yobo mwenu ya ukaidi, tunakataa katika jina la Yesu. Tunachoma na kuharibu katika jina la Yesu, ichomeke na kwenda kuzimu. Thank you, Lord. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, tuacha mbele zako Bwana, tumesikia jina lako.